Kubwa wanaotusaidia wamekuwa ni msaada kwetu kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na usalama kwenye wilaya yetu inakuwa ya uhakika, pamoja na matukio ya hapa na pale, lakini asilimia kubwa tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri. Lakini sisi na pia ni wajibu wetu, kwa sababu sisi ni wenyeviti wa kamati za maendeleo ya kata, kuhakikisha tunahamasishana kule kwenye maeneo tunayotoka ili kusudi tuwe wamoja. Unajua, nasema hivyo kwa sababu serikali za mitaa zinaanzia kule chini, lakini sisi ndio wenye viti kule na sisi ndio tunaongoza shughuli zote za maendeleo tukishirikiana na watendaji. Lakini tuchukue fursa hii kuwapongeza watendaji wetu wote wa kata, wa mitaa. Kazi inayofanya ni kubwa kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri, lakini wakuu wa idara wote na wataalamu. Tatizo letu kubwa ni kwamba kama walivyosema na mwenyekiti alivyosema, taasisi yoyote ili kusudi ifanikiwe, cha kwanza iwe na mapato, ndio? Hata nyumbani ukitaka uheshimike, pochi ikiwa imetuna. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaboresha, na kama alivyotuasa mwenyekiti, sisi madiwani tusiwe sababu ya kukwamisha mapato ya halmashauri. Lakini mengine nichukue fursa hii kukushukuru kwa mambo uliyotuagiza tufanye kama chama. Mkurugenzi amekiri, ameyapokea kwamba tutafanyia kazi.
Mimi binafsi sina mengi. Kwanza kabisa niwape salamu za Mheshimiwa DC ambao kesho atahudhuria kikao cha baraza kile cha baraza kuu, lakini pia amenielekeza kwamba nitoe mambo machache katika kikao cha leo. Kwanza kabisa, cha kwanza ni ukusanyaji wa mapato. Kama tunavyojua kwamba sisi wote waheshimiwa madiwani, wataalamu wote tunahusika katika ukusanyaji wetu wa mapato ili kuweza kuiboresha halmashauri yetu. Kwa hiyo sisi kama madiwani hatuna budi kushirikiana na wataalamu katika maeneo yetu. Tunapoona wataalamu wanakuja au kuna changamoto yoyote ambayo inahusiana na mapato, basi na sisi tunatakiwa tushiriki, kwa sababu na sisi wote ni wanufaika wa mapato hayo, lakini pia sisi ndio wenye halmashauri hii, si ndio waheshimiwa madiwani? Kwa hiyo Mheshimiwa DC amenielekeza kwamba nisisitize hilo swala la ukusanyaji wa mapato katika halmashauri yetu, tuendelee kukusanya kupitia wale wakusanyaji wa mapato ambao wamepangwa katika maeneo yetu. Lakini pia sisi kama kamati ya usalama ya wilaya tuliunda, Mheshimiwa DC aliunda timu ambayo na yenyewe inafanya kazi na wataalamu wa manispaa katika kupita katika maeneo ya vyanzo vyote vya mapato kuangalia upotevu au kuhakikisha kwamba mapato yale yote yanaweza kukusanywa kwa wakati na yaani mapato yaweze kukusanywa na sio vinginevyo. Kwa hiyo timu hiyo imeshaanza kufanya kazi pamoja na wataalamu wa manispaa kuweza kuboresha mapato yetu katika halmashauri yetu. Lakini pia nisisitizie kama wengine walivyosisitizia kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendelea kufanya ziara zake katika kata ambayo amepita kwenye wiki iliyopita, alipita kwenye kata baadhi, na sasa hivi bado kama kata mbili ambazo wanatakiwa amalizie ziara hii kwenye wiki ijayo. Katika ziara hiyo na vitu vingi ambavyo alikuwa anaviangalia, lakini alikuwa anakagua pia miradi ya maendeleo ambayo inafanyika katika zile kata, lakini pia kusikiliza kero za wananchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama serikali tuna na katika hizo ziara tulikuwa tunatembea na wataalamu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC anaendelea kusisitiza kwamba yale maelekezo yote ambayo ameyatoa kupitia kwenye zile ziara, basi tuendelee kuyafanyia kazi ili tuweze kupeleka mrejesho kwa wananchi na wananchi waone kwamba serikali ipo na inafanya kazi katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko kwa wananchi. Lakini pia usimamizi wa miradi kama nilivyosema kwamba kwa hiyo ziara pia alikuwa anakagua miradi ya maendeleo. Kwa hiyo usimamizi wa miradi ni jukumu letu sisi sote kuanzia ngazi ya mtaa, kijiji, kata, lakini na sisi waheshimiwa madiwani ambao ndio wenyeviti wa kamati za maendeleo kwenye kata, hatuna budi kupitia hiyo miradi yetu na kwenda kuikagua mara kwa mara, na pale kama kutakuwa kuna changamoto, basi sisi kama ofisi ya Mheshimiwa DC, ofisi ya DC Tabora tupo na tayari kufanya kazi na nyinyi kuweza kupeleka ile gurudumu la miradi iweze kukamilika kwa wakati. Nadhani changamoto nyingi ambazo hata madiwani hapo wameziongezea uchelewaji wa miradi, kwa sababu tunatarajia kwamba miradi mingine ikamilike Januari ili wanafunzi waweze kuingia madarasani, lakini bado miradi inaendelea kusuasua. Kwa hiyo sisi hatuna budi wote tushikamane tuweze kuifuatilia miradi hiyo, ndio malengo ya serikali, ile malengo ya serikali tajwa basi yaweze kukamilika na wananchi waweze kupata huduma kupitia miradi hiyo.